Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika Kidani Sports hii leo. Uongozi wa klabu ya Simba umemtangaza rasmi Denis Kitambi kuwa kocha msaidizi wa timu yao. Kitambi ambaye alikuwa kwenye tetesi za kuchukua nafasi ya Masoud Djuma aliondoka baada ya kukosa maelewano na kocha mkuu Patrick Aussems, sasa amethibitishwa rasmi kuwa sehemu ya benchi la ufundi la timu hiyo. Aussems sasa anaungana na Kitambi baada ya kuwa peke yake kwenye benchi hilo kwa miezi kadhaa tangu kuondoka kwa Djuma aliyopo kwao Burundi. Kocha wa Simba Mbelgiji Patrick Aussems amesema, namnukuu, nimekuwa nikifanya kazi kwa miezi miwili sasa, lakini sikuwa na msaidizi, lakini kwa sasa nimepata. Nimemwona ni kocha mzuri ambaye nitaweza kufanya naye kazi, hivyo sina tatizo katika hilo. Cha msingi ni sisi kuweza kuelewana na kufanya kazi kwa pamoja kama kawaida bila shida yoyote, amesema kocha Patrick Aussems. Kabla ya kuanza kazi ya kukinoa kikosi cha mabingwa watetezi wa ligi kuu bara Simba, Kitambi alishawahi kufundisha Ndanda FC, Azam FC chini ya kocha Mwingereza Stewart Hall ambaye baadaye aliondoka na alikaimu nafasi ya kocha mkuu. Timu nyingine alizozifundisha Kitambi ni Sofapaka na AFC Leopards zote za Kenya kabla ya kwenda nchini Bangladesh ambapo alikuwa katika mafundisho ya ukocha, ingawa pia alipata timu ya kufundisha. Kitambi atakuwa sehemu ya mchezo wa leo katika ligi kuu bara dhidi ya Young Africans utakaoanza majira ya saa 10 jioni. Simba inaenda ikiwa mgeni wa mchezo huo ambao unasubiriwa kwa hamu na wadau mbalimbali pamoja na mashabiki wa soka nchini Tanzania. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa. Lakini kama umesubscribe basi kumbuka kuturn on kitufe chenye alama ya kengele karibu na neno subscribe ili upate notification pale tu video kali mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidani Stars.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.